Lango hili tutatue na mizigo tuliyoichukua hapo kwanza tutafika.
Lipo, lipo, lango la mbinguni, oh, lango la wokovu, lango la mbinguni, oh, imba ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Imba ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango la baraka, lango la ushindi, lango la watoto mapacha, pokea kwa jina la Yesu. Lango la magari, lango la mke mwema yoho, lango la mume mwema, lango la biashara, lango la elimu bora, lipo, lipo, lango la mbinguni, oh, lango la wokovu, akiingia humo, lango la baraka, lango la ushindi, lango la watoto mapacha, pokea kwa jina la Yesu. Lango la magari, lango la mke mwema yoho, lango la mume mwema, lango la biashara, lango la elimu bora.
Amina. Tupige makofi na vigelegele basi. Tuwashangilie tena kwa makofi. Amina. Basi moja kwa moja nialike Praise waje watupe dakika 5. Karibu Praise, hapo tumnyanyue mtumishi wa Mungu.
Moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu.
Haleluya. Basi naomba haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii ambayo ameifanya.
We want to thank you, God, because of this good hour that He has made for us.
Kwa kweli wako wengi walitamani kufika leo lakini hawajafika.
Truly, a lot of people wish that they could be here today, but some are not here.
Na baadhi ya watu pia nimewasiliana nao
And some of the people I have contacted with them,
na wengine tumeambiwa ni wagonjwa.
and I have been told that some are sick.
Nashukuru Mungu tuliomba jana
I want to thank God because yesterday we prayed
na Mungu anafanya.
and God is working.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga makofi ya kutosha.
Clap enough hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kweli tukiomba tuamini kwamba Mungu amefanya.
For sure, when we pray, we should believe that the Lord has done.
Mungu akisema amesema.
If God says, He has said.
Na Mungu anafanya kwa sababu ni ahadi yake.
And God does it because it is His promise.
Kulikuwa na mkalimani mwingine anaitwa Ruth,
We had other interpreter called Ruth,
na Naye aliniambia asubuhi kwamba hajisikii vizuri
And she also said that she's still sick.
na amekuwa akiendelea na dawa.
And she has been continuing using the medications.
Mzee mmoja wapo wa kanisa naye kanipigia asubuhi na mapema,
One of the elders of the church called me very early in the morning
naye akasema hajisikii vizuri,
and also said that he is not feeling very well.
lakini tunaamini tumeufukuza upepo.
But we believe that we have chased that bad air.
Na Fadhili naye tumeongea naye asubuhi,
Fadhili also, I have talked to him this morning,
naye akasema alikuwa anaumwa anatumia dawa.
and he also said that he is still sick in his own medications.
Kwa hiyo unaweza ukaona kulikuwa na hali sio sawa,
Now you can see that there was not a good atmosphere for these people.
na baadhi yenu pia mlipita kwenye changamoto,
And some of you also passed through challenges.
lakini ashukuriwe Mungu hakuna mtu amelazwa.
But thank be to God that no one is admitted to the hospital.
Bado Mungu amekuwa mwema.
Still, God has been glorious.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
So clap for the God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kabla sijaendelea na neno la Bwana,
And before I continue with the word of the Lord,
nataka tusimame dakika moja.
I want us to stand up on our feet for 1 minute.
Kuna wenzetu wana udhaifu,
There are some of our members are sick,
lakini wengine pia wamesafiri
but also the others have traveled.
kwenye familia, wana familia,
I am seeing a funeral in one of my family members,
na imekuwa sasa ni kama mara ya pili au ya tatu.
and it has been a second time or the third time.
Japo niliyekuwa naona kwake nimejaribu kumuongoza na sala ya toba na kumuombea,
Although I saw it coming and I have been telling him, we have taken him for a prayer,
lakini hofu yangu ni hii
but what I feel fear of
kwamba tuna maombi ya siku tatu yanakuja,
is that we have 3 days in prayer coming,
na wakati mwingine adui anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kuvuruga programu yangu.
and another time the devil might do things so as to destroy the program.
Kwa hiyo lazima tuombe.
So we must pray.
Hata kama mtu ataondoka, asiondoke kipindi hiki cha maombi.
Even if someone goes out of here, but not this time that we are going to have prayers.
Ndiyo, ni mtu mgonjwa muda kidogo,
Although he is someone who is sick for a long time,
lakini pia ana umri,
but also is aged.
na nimepata taarifa hii mara nyingi,
And I got this news a lot of time.
na mara nyingi Mungu akisema huwa anafanya.
And most of the time when the Lord says he will do it.
Nakumbuka msiba wa baba mkubwa, niliwapigia simu
I remember the funeral of one of my uncle. I called them.
na nikamwambia kuna msiba nauona.
And I told them that I can see someone going to die.
Kwa hiyo nikamwambia hebu kaeni mkao wa maombi.
And I told them so to stay in prayers.
Sikujua walichukuliaje,
I didn't know how they took it,
lakini baadaye ulitokea.
but later it really happened.
Kwa hiyo mara nyingi Biblia inasema Mungu hafanyi jambo bila kumjulisha masihi wake.
So many times the Bible says that God doesn't do anything without communicating with his servant.
Na kuna kitu ambacho pia nimekuwa nakiona,
And there is another thing that I can see.
baadhi ya maombi fulani fulani tumekuwa nayo, kumekuwa kukitokea misiba au semina fulani,
In some of the prayers that we do or the seminars, in between there happens a funeral.
whether itokee kabla
Whether it happens before
au katikati.
or at the middle of the seminar.
Nakumbuka wakati tunamzika baba mkubwa tulifanya ibada nikatoka spidi.
I remember when we were going to bury our uncle in the funeral time, we were still in the middle of the seminar, so I had to come out of the church in the middle of it.
Kwa hiyo nimeona tu nianze kushughulikia hili mapema.
The first thing, we should pray for the sick people.
La pili, tuombe kwa ajili ya waliosafiri.
The second, we should pray for the people who have traveled.
Lakini la tatu, omba kwa ajili ya wanafamilia wa kwetu.
And the third one, we should pray for our family brethren member or members.
Unajua, bora mmoja huku akakosa kuliko ni mimi nikosekane,
You know, it's better one of among us to get lost or to not be there, but it's not really good for me not to be there.
kwa sababu mimi ndio kiongozi,
Because I am the leader.
mimi ndio driver,
I am the driver.
ili ufike pale unapopaswa kufika.
So that you can reach to where you need to be.
Nimebeba hatima yako,
I am carrying one of your destinies.
nimebeba neno lako la 2022.
I am carrying your word for 2022.
Kwa hiyo sipaswi kukosekana.
So I'm not supposed to be out of here.
Ndio maana nasema tuombe, tuondoe vikwazo.
That's why I'm telling you we should pray to remove all the boundaries.
Ijapokuwa pia niliona na tarehe ya mtu ya kuondoka,
Although I saw even the date that the person is going to be out,
lakini pia tunaweza tukamwomba Mungu ikahama.
but we still can pray to the Lord that it can be shifted.
Kama Joshua alirudisha jua nyuma,
Like Joseph took the sun back,
alafu watu vita vikaendelea,
and war just continued.
na baada ya kumalizika ndo usiku kaingia.
And after the war, the night came.
Lolote pia tutakaloomba kwa ajili ya kusudi lake atafanya.
Whatever we pray according to him, he will do it.
Haleluya.
Amen.
Basi hebu tuombe maombi haya kifupi.
So let's pray these short prayers.
Sema, ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu
Say, Lord Jesus, in the name of Jesus,
tuko mbele zako.
we are here before you.
Ee Mungu mkuu, tunakutegemea, tunakuangalia wewe.
Oh Lord Jesus, we need you. We are looking up on you.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio msaada, katika jina la Yesu.
You are the person we should trust for. You are our helper. In the name of Jesus,
Neno la Mungu linasema
your word says,
kiungo kimoja kikiumia
when one part is broken
na vingine huumia nacho,
and the others also get damaged.
na kimoja kikitukuzwa
When one is raised,
na vingine hutukuzwa nacho.
also the others are raised with it.
Sasa ee Yesu, tunapatana kwa ajili ya wenzetu ambao hali zao sio nzuri.
So, oh Lord Jesus, we are here together, agreeing for the others who their health is not good.
Tunaomba rehema,
We are asking for forgiveness.
tunaomba uponyaji kwao
We are asking for your healing upon them.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tangu sasa roho za maumivu,
From now, all the pains,
roho za homa juu yao
all illness,
ziondoke juu yao katika jina la Yesu.
to get out of them. In the name of Jesus.
Wewe adui uliyeingilia watu, uliyeingilia kanisa, uliyeingilia nchi yetu, uliyeingilia familia zetu, katika jina la Yesu, leo tunakuharibu.
You devil who has get inside the lives of people, who has get inside the church, who has get inside our country, who has get inside our families, in the name of Jesus, today we are destroying you.
Kila mmoja aingie kwenye maombi ya vita kwa ajili.
Everyone get in prayer.
Piga haya mapepo sasa. Lazima maadui hao waondoke.
They should get also out of us.
Haribu kwenye familia yako, haribu kwenye kanisa, haribu kwenye nchi yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Destroying your family, destroying the church, destroying our country. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, all the demon power, all the demonic power, leave these people today.
Nguvu za kichawi, nguvu za kuzimu, achia hawa watu sasa, achia wamama sasa, achia vijana sasa, katika jina la Yesu.
Leave these women today. Leave this youth today. In the name of Jesus, all the spirits of the devil, get out.
Roho za waganga toka sasa, nguvu za majini toka sasa, roho za mapepo toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa watu wetu, toka kwa jamaa yetu, kwa damu ya Yesu,
All the spirits of the devil, get out. All the spirits of the devil, get out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Get out of our people. Get out of our children. In the Of our families.
Toka kwa jina la Yesu.
Get out! In the name of Jesus, we are saying there will not be any cry, any burial.
Tunasema hakutakuweko maombolezo wala msiba, hautakuwepo katika jina la Yesu.
There will not be any burial. In the name of Jesus, get out in our family.
Toka kwenye familia, toka kwenye ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Get out in our clan. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mateso, mauti, ajali,
Every pain, every death, every accident, in the name of Jesus, get out, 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 get out.
katika jina la Yesu. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, to be given poison, we are going against it.
Kulishwa sumu, tunakataa mapepo ya sukari,
Every diabetic demon, every pressure demon, get out, get out.
mapepo ya presha, toka, toka, uvamizi
Every destroy of robbery, in the name of Jesus, get out.
wa majambazi katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, live the lives of people, live the lives of people.
Achia nafsi za watu, achia maisha ya watu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
In the blood of Jesus, in the name of Jesus.
Tangu sasa tunatangaza hakutakuweko magonjwa tena.
From today, we are declaring there will not be any sickness again.
Anga limetakaswa,
The atmosphere is cleansed.
hali ya hewa imetakaswa katika jina la Yesu.
The air is cleansed. In the name of Jesus.
Upepo umetakaswa
The air is cleansed by the blood.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tangu sasa uzima wa Mungu
For today, the healness of the Lord to take over throne.
ukatawale katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu tumepatana, tumekubaliana, na haya yamekuwa ya kwetu.
In the blood of Jesus. And by the blood of Jesus, we are going to agreement that we have agreed. All this has been ours.
Hakuna atakaenda msibani,
No one who will go to the burials
maana mauti haipo.
because death is not there.
Tumekwisha kuiamuru mauti itoweke.
We have already commanded death to come out.
Hakuna watakaougua.
No one will get sick.
Tumefuta hiyo katika jina la Yesu.
We have cleaned that one. In the name of Jesus,
Tutafanya maombi haya kwa imani na kwa amani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
we will do this prayer by faith and with faith. In the name of Jesus and with the blood of Jesus, we are declaring healness.
Tunaukiri uzima, tunaukiri uponyaji, uponyaji ukatawale katika jina la Yesu.
We are declaring healness. Healness to our throne. In the name of Jesus.
Na ikiwa kuna sababu yoyote, kuna madai yoyote, tunalipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunalipa yale mauti walioandaa.
And if there is any reason, there is any demand, we are going to pay with the blood of Jesus. With the blood of Jesus, we are paying it. All the debt which they prepare,
Mauti ya Yesu inaingia hapo badala ya mauti ya ndugu, jamaa na marafiki, katika jina la Yesu.
the name of Jesus, going there. Instead of the death of our leader, instead of death of our leader, in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Una amani leo? Una furaha leo?
Are you happy today?
Haleluya.
Hallelujah.
Bado tunaendelea na somo,
We are proceeding with the subject,
na somo hili linahusu akili.
and the subject we are on is concerns of mind.
Na niliongea na Mungu
And I have talked with God about what we are going to do at the end of this year.
na nilikuwa nafikiri tunaanza message nyingine,
And I thought that we are going to start a new message,
lakini Roho wa Mungu akanisemesha
but the Spirit of the Lord talked with me
ya kwamba mwaka ujao anataka afungue akili za watu.
that next year He wants to heal the minds of the people.
Kwa hiyo akaniambia nilitakase kusanyiko.
So He told me to sanctify the brethren.
Sanctify. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimejiandaa kwa ajili hiyo.
Now I am prepared for that.
Kuna maombi haya yamebeba sehemu zifuatazo.
There are prayers that carries through different areas.
Moja ni toba.
One is repent.
Na maombi haya, kwa nini tunatubu?
And why do we repent on this?
Ni kwa sababu ya Warumi 1:28.
It's because of 1 Romans 28.
Na hili ndilo neno kuu.
And this is the main word.
Anasema na kama
He says, and
walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
they decided not to be with God in their life, in their minds,
Mungu aliwaacha
God left them
wafuate mambo yasiyowapasa,
for them to follow what is not supposed to.
nao wakapotea.
And they got lost.
Kwa hiyo shida iko kwa sababu tulimwacha Mungu kwenye akili zetu.
So the problem is because we left God within our minds.
Na nilikuambia kuna akili ya aina mbili.
And I told you we have two kinds of minds.
Tulitoka kwenye akili ya moyoni,
We came out from the mind of the heart,
Mungu akasema nasi zaidi ya akili ya kichwani.
and God spoke with us mostly on the mind of the heart, of the head.
Sasa wengi sana hawajui umuhimu wa kumwabudu Mungu pia kwa akili.
So many people don't know the importance of worshiping God with their minds.
Mungu anaitaka sana akili yako.
God really needs your mind.
Kwa hiyo maombi haya yatashughulika na akili zetu kumrudia Mungu.
So these prayers will work on our minds going back to God.
Tumemwacha Mungu kwenye akili zetu.
We have left God in our minds.
Ndio maana mambo yetu hayaendi.
That's why our things are not going.
Ndio maana mipango yetu haieleweki.
That's why our plans are not understandable.
Kwa sababu tumemwacha Mungu kwenye akili.
Because we left God in our minds.
Sasa haya yote tutaendelea kuyaangalia tukiwa kwenye maombi.
Now all this will continue or proceed going with them as we are in prayers.
Najua wengine bado watakuwa kazini.
I believe others may be at work,
Tutahakikisha voice note zinawekwa.
but we will make sure that the voice note are there.
Alafu pia tutahakikisha pia tuna rekodi live Facebook,
And also we will make sure that we record live on Facebook,
kwa sababu kuna watu wa nje pia wameomba kushiriki maombi haya.
because also there are people outside the country who need to be in these prayers.
Walitamani wawe nchini, lakini kwa sababu ya tatizo hili hawawezi kuwa Tanzania.
They wish that they were here in the country so as they can attend, but since there is a problem that we are passing through, so they can't be here.
Lakini wameomba washirikishwe
But all they ask that they should be included, whatever is going on.
yale yanayoendelea. Na mimi nitafanya hivyo, maana mimi ni baba wa wengi.
And I will do that because I'm the father of many.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tutashughulika na hizi akili kumrudia Mungu.
So we will work on our minds going to God.
Labda nikwambie kitu.
Maybe if I tell you something.
Okay, tusome kwanza
Okay, let's read first.
Warumi 1:28.
Romans 1:28. The book of Romans 1:28.
Warumi 1:28 nitasoma kwa Kiswahili
Romans 1:28, I will read in Swahili.
na mkalimani wangu atasoma kwa Kiingereza.
And also I will read in English.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi:
He says this.
na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Warumi 1:28.
Okay. Romans 1:28.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
And since they did not see fit to acknowledge God,
Mungu aliwaacha
God gave them up to base mind and to improper conduct,
wafuate akili zao zisizofaa,
to follow their improper conduct.
wayafanye yasiyowapasa.
They were filled with naomba nisome kama ilivyo, ni fupi kidogo kwenye Kiingereza.
Yes.
Inasema hivi: and since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up a base mind to improper conduct.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo
So,
walivyokataa,
as they decided not to follow,
ndio maana Mungu akaamua kuwaacha.
that's why God decided to leave them.
Walimkataa Mungu kwenye fahamu,
They rejected God in their minds.
wakafuata ya kwao.
They followed their ways.
Wakaweka ya kwao kwenye akili.
They put what they have in their minds.
Mungu akamweka mbali na akili zao.
They kept God away from their minds.
Mungu naye akaamua kuwaacha.
And also God decided to leave them.
Kama ni kupotea basi wapotee,
If it's to be lost, let them be lost.
kwa sababu wamemwacha.
Because they left God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tutaenda kutubu kwa ajili hiyo.
So we are going to repent for that reason.
Tutaomba maombi, na ndio maana kufunga huku,
We are going to pray, and that's why we are going to fast.
yani hata kama ungekuwa mgonjwa funga,
Even if you are sick, just fast.
kwa sababu tutakaa na mateso haya mpaka lini?
Because when are we going to stay with these problems?
Tutaishi maisha haya mpaka lini?
How are we going to continue living this life?
Kama Biblia inasema sisi tutakuwa watu wa kukopesha wala hatutakopa.
If the Bible says that we are going to be people who will be, we are going to be people who will be giving loans to people. But instead, we are the ones taking the loans.
Sasa kwa nini hatuko kama ilivyo?
Why should we not be as it is?
Maana yake Mungu ametuacha mahali.
The meaning is that God left us somewhere.
Huu ndio ukweli.
And that is the truth.
Kama Mungu akiturudia tukiwa na Mungu lazima tufanikiwe.
If God comes back to us as we are with God, we will be successful.
Kuna vitu tutajifunza.
There are things that we are going to learn.
Inawezekana nisiende kwa mtiririko
I may not go according to the series
kwa sababu nina mapepa mengi nitakayotumia siku pia za maombi.
because I have a lot of papers that I'm going to use through the time of prayers.
Kutakuwa na sehemu ya kufunguliwa.
There will be the time of being healed.
Kwa pamoja na kwamba kuna kumrudia Mungu kwenye akili,
Although there is going back to God in your mind,
lakini pia kuna kumwomba Mungu arudie atembee na akili zetu 2022.
but there is also praying to God to come back into our minds in 2022.
Na la mwisho pia nitaendelea kuwapa maelekezo nini cha kufanya.
And the last thing is that I'm going to give you the instructions on what you're going to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umewahi kujiuliza wewe ni mwana wa Mungu,
Have you ever asked yourself that you are a child of God?
alafu maisha unayoishi hayafanani na mwana wa Mungu?
And the life you're living does not resemble with that of the Son of God?
Umewahi kumkuta mtoto wa tajiri mkubwa sana,
Have you ever met a child of any rich person?
lakini maisha anayoishi anaishi kama mtoto wa mtaani?
But the life that he lives is as the life of people who live in the streets.
Maana yake huyu anayeishi mtaani hana mahusiano mazuri na baba yake aliye tajiri.
The meaning is that this who lives in the street does not have a good relationship with his father who is rich.
Ndio maana anaishi tofauti na baba yake.
That's why he lives different from his father.
Sasa maandiko yameongea wazi,
Now the scripture says clearly,
na kama walivyokataa
and if they reject, as if they rejected
kuwa na Mungu katika fahamu zao,
to be with God in their minds,
Mungu aliacha wafuate akili zao
God left them to follow their minds, which are not good, and to do all that is not necessary.
zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Sikia, sio kwamba tu aliwaacha
He just didn't leave them
wafuate akili zao, lakini pia alikuacha ufanye yasiyokupasa.
to follow their mind. And he left them to do what is not supposed to be done.
Maana yake kuna mambo unafanya ila sio ya kwako.
Meaning there's some things that you're doing that they are not yours.
Kuna biashara unafanya si ya kwako.
There is a business that you're doing is not yours.
Kuna kazi unafanya lakini si ya kwako.
There is a work that you're doing but is not yours.
Na hii ni kwa sababu huna mwongozo wa kimungu.
And this is because you don't have God's guidance.
Naomba nirudie kwa kusema hivi,
Can I repeat by saying this?
kwa sababu ili somo ni refu.
Because this subject is long,
Leo najaribu kusummarize, kulifanya liwe fupi,
I'm trying to make it to be short,
kukutengenezea mazingira ya kuona umuhimu wa mfungo.
to create a situation for you to understand the importance of fasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, maisha unayoishi ndio yaliyokupasa kuishi?
Is the life that you are living the one you should live?
Je, kazi unayofanya Ni kiwango hicho au namna hiyo unatakiwa ufanye?
Is the work that you are doing in the level that you're supposed to do?
Maisha yako ya kiroho yako kama ambavyo ulipaswa kuwa?
Is your spiritual life in the way that is supposed to be?
Mungu aliondoka.
God left.
Hebu nisikie vizuri.
Listen to me very well.
Mungu akitaka kumtumia mtu
If God wants to use someone,
anatumia akili.
he uses his mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliwahi kukuambia kwamba
I once said that
Mungu hamtumii kichaa.
God does not use a mental.
Hatumii watu ambao wana shida kwenye akili.
God does not use people who have problems in their minds.
Mungu anahakikisha akili yako imekaa sawa, ndo anakutumia.
God makes sure that your mind is fine so that he can use you.
Tangu mimi nimeokoka
Since I was born again
na tangu nimezaliwa
and since I was given birth,
sijawahi kukuta kichaa yuko mahali anasema Bwana asifiwe,
I have never met a mental person saying, "Praise the Lord."
na anahubiri watu wanafunguliwa na kupona.
And the person preaches and people get healed.
Sijawahi ona.
I have never seen.
Kwa nini?
Why?
Ili Mungu amtumie huyu kichaa lazima amuondoe kwenye hali ya ukichaa.
For God to use a mental disorder person, he must heal first the person and use the person.
Sasa hebu angalia, Mungu anataka akutumie kwa mapenzi yake,
Now, look, God wants to use you for his own purposes.
na wewe umemkataa kwenye fahamu zako.
And you have rejected him in your minds.
Ndio maana kuna vitu unafanya havifanani na wewe.
That's why you are doing some of the things that they do not resemble with you.
Yako maeneo tutajifunza
There are some areas that we will learn.
ni kwa namna gani tulimwacha Mungu
In which ways did we leave God?
kwenye akili zetu.
In our minds.
Na nirudie tena kwa kusema
And I repeat again by saying,
ili uendelee kuelewa zaidi.
so that you continue to understand more.
Biblia imeturuhusu kutumia akili,
The Bible has given us an opportunity to use mind,
imetunyima kutegemea akili,
but it has told us or rejected us to use our mind.
lakini kutumia tumeruhusiwa.
But using it, we are allowed by that.
Wakorinto wa kwanza 15
1 Corinthians 15,
mstari wa 34 anasema itumieni akili ipasavyo wala msitende dhambi.
verses 30, it says, use your mind properly and don't
Sin not.
sin and don't sin not.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumia akili yako ipasavyo
Use your mind properly
wala msitende dhambi.
and don't do sin.
Mungu anaangalia akili zetu, anaona dhambi.
God looks on our minds and sees sin in it.
Sikia, kazi ya kichwa ni kukuongoza,
Listen, the work of your mind is to guide you.
kukuongoza njia sahihi,
Is to guide you through the right way.
kuwaza vizuri, kupanga vizuri, kuamua vizuri.
To think well. To plan well. To decide well.
Sasa kama akili yako ina shida,
Now, if your mind has a problem,
kuna shida kwenye maamuzi,
there is problems in decision.
kuna shida kwenye kupanga.
There is problem in deciding.
Kwa hiyo vitu utakavyofanya vitakuwa na shida.
So some things that you'll be doing, they will be having problems.
Ndio maana ukimkuta kichaa
That's why when you meet a mental person,
anabeba makopo
is carrying the takataka, yeah. If you meet a mental person carrying takatakas on the street,
kwa sababu akili yake haipangi sawa sawa.
it's because his or her mind is not working very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anaweza akavua nguo,
He may remove out the clothes.
anaweza akafanya chochote kile,
He may do anything
kwa sababu akili haina kazi.
because the mind has no work.
Akili imeshindwa kazi.
The mind is not able to perform very well.
Kama hutafunga na wewe una shida nyingine ya ufahamu.
If you want first, then also you have the other any you have another problem in your mind.
Mgeukie mwenzako mwambie kama hutafunga na wewe una shida ya ufahamu mwingine.
Look at your neighbor and tell him or tell her, if you don't fast, you have a problem in your mind.
Na ni kwa nini nasema hivi?
And why am I saying this?
Ni kutokana na maisha unayoishi.
It's Because of the life that you are living, the situation that you have,
hali ulionayo, unajua kabisa hali hiyo hairidhishi.
you really know that the situation you have in hand is not really good.
Yamekuwa ni maombi yako ya kila wakati Mungu akutendee.
It has been your prayer every time that the Lord should do something for you.
Umelia kwamba Mungu, hii hali imetosha.
You have cried to God that this situation is enough.
Sasa leo unapoambiwa tufunge ili Mungu atufungue tutoke kwenye hizi hali,
Now today that you are being told that you should fast so as to come out of that hard situation,
alafu ukajihurumia.
and then you feel sorry for yourself.
Sikiliza, mimi hata ningeamka naumwa,
Listen, even if I could wake up I'm sick,
siwezi kuacha kufunga.
I could never stop fasting.
Nitafunga, sitakula, sitakunywa mpaka kieleweke.
I will fast, I will not eat, I will not drink until I really understand.
Sema mpaka kieleweke.
Until it's really clear.
Rudia tena, sema mpaka kieleweke.
Repeat and say, until it's really clear.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mgeukie mwenzako muulize, ufahamu wako unafanya kazi sawa sawa?
Ask your friend, your fellow, is your mind working very well?
Mwambie basi ufunge.
Tell the other brethren beside you, you should fast.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Mwambie kama hutafunga,
Tell the other person, if you won't fast,
hiyo ni shida mojawapo kwenye ufahamu.
that is another problem in your mind.
Hivi sijui kama mtu ambaye yuko vizuri kabisa kichwani,
I'm really not very sure that if you are really good in your mind
ana njaa kabisa, ana njaa kabisa,
and you're
ana njaa,
feeling thirsty, hungry,
alafu chakula kiko hapo, hauli, na una njaa na hujafunga, alafu unakufa njaa, tunajua akili haziko sawa.
and the food is there, you are not eating, and you are feeling hungry, and you have not fasted, and then you are dying of hunger. You should know that your mind is not very fine.
Haya, una shida nyingi
Okay, you have many problems.
zimekuzidi
They are more than what you are, until you have given up.
mpaka umekata tamaa, alafu unaambiwa njia ya kutokea ni hii,
And then you are being told that the way to come out through is this.
tufunge na kuomba ili Mungu atusaidie.
Let's fast and pray so that the Lord can help us.
Hili ndio neno la Bwana.
This is the word of God.
Afu saa ya kufunga kuna watu watapata safari.
And then the time to fast is the time that some people are getting trips to somewhere.
Najua kuna watu wataniaga hapa.
I know that some people will come to me saying that they're traveling.
Baba, nina safari ya Babati,
Father, I'm having a safari to Babati.
nina safari ya Kilimanjaro,
I am having a safari to Kilimanjaro.
kuna mambo ya kifamilia,
There are some family issues.
kwa hiyo nitarudi tarehe 4.
So I will come on the 4th.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukwepi, unajikwepa mwenyewe,
You are trying to escape yourself.
unakwepa mafanikio yako.
You are escaping your success.
Kama unaenda nenda urudi.
If you are going, go and come back.
Uhakikishe tarehe 28 uko hapa,
Make sure on the 28th you are here,
ili 29 tuanze pamoja.
so that 29th we can start together.
Sema amina kubwa kama unabarikiwa.
Say a loud amen.
Sema tena amina kubwa kama unabarikiwa.
Say a very loud amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama kichwa chako kikishikwa na Mungu,
And if your mind is touched by God,
lazima Mungu akuongoze katika njia sahihi.
it is a must that God will guide you through the right path.
Kama unaandika, andika hivi:
If you're writing down, write this.
Mungu ndiye mwalimu wetu
God is our teacher.
katika njia za mafanikio, yeye ndio anayetuongoza.
Through the ways of success, He leads us.
Narudia tena,
I'm repeating again.
Mungu ndiye mwalimu wetu
God is our teacher.
katika njia za mafanikio, ndiye anayetuongoza.
Into the ways of success, He leads us.
Na Mungu sio tu anatuongoza, lakini pia anatufundisha kupata faida.
But God doesn't guide us only, but He also teaches us on how to get profit.
Kwa hiyo ili upate faida ni lazima Mungu akufundishe.
So you can get a profit. It's a must that the God has to teach you.
Sasa kama huwezi kufundishwa na Mungu, huna faida.
So if you cannot be taught by God, you don't have any profit. You don't have any reason.
Isaya 48,
Isaiah 48.
unaweza ukasoma 48:17.
Isaiah 48:17.
Isaya 48:17.
Isaiah 48:17. Okay. Okay. I'll read the word of God. Isaiah 48:17 says, Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord your God, who teaches you to profit, who leads you in the way you should go.
Kwa hiyo mimi ninakufundisha kupata faida
So I am teaching you to get a profit,
na ninakufundisha njia unayopaswa kuiendea.
and I'm teaching you the way that you should follow.
Kwa tafsiri nyingine,
In other definition,
ninapokufundisha kupata faida,
when I'm teaching you to get a profit,
maana yake nitakufundisha na biashara ya kufanya
but it means that I will teach you also the business to do
na namna ya kufanya hiyo biashara, alafu utafanikiwa.
and how to do the business, and then you'll be successful.
Sasa kama hatufanikiwi,
So if we are not being successful,
shida iko kwenye akili.
the problem is in our minds.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama akili yako ikishikwa na Mungu,
If your mind is holded by God,
narudia tena,
I'm repeating again,
kama akili yako ikishikwa na Mungu,
if your mind is touched by God,
uwe na uhakika kila njia zako zitafanikiwa.
you make sure that all your ways will be successful.
Kama Mungu akiondoka kwenye akili yako,
If God goes away from your mind,
uwe na uhakika kila kitu kwenye maisha yako kitakukataa.
be sure that nothing, all the things in your life will reject you.
Na ndio maana nasema walipokataa,
And that's why it says, as they disagree or as they decided not to follow,
Mungu aliwaacha.
God decided to leave them.
Hebu nisikilize vizuri.
Listen me clearly.
Kuelewa ni maarifa,
To understand is knowledge.
na kupata faida ndani ya kile ulichofundishwa ni maarifa.
And to get profit from what you're taught is knowledge.
Sasa Mungu anasema, kwa nini ulipata shida 2021?
So the Lord says, why did you get problems 2021?
Kwa nini umeteseka miaka mingi?
Why have you been suffering for so many years?
Ni kwa sababu uliyakataa maarifa.
It's because you rejected knowledge.
Na maarifa yako kwake,
And your knowledge to Him,
maarifa sahihi yako kwa Mungu.
the clear, good knowledge is at the God.
Ulipoyakataa maarifa,
As you rejected the knowledge, God also decided to reject you.
Mungu akakukataa. Hosea 4:6.
Hosea 4:6.
Ndiyo sababu
That's why
ulipokataa maarifa,
when you rejected knowledge,
Mungu alikukataa.
God also rejected you.
Tutaisoma Hosea 4:6,
We will read Hosea 4:6.
alafu utaona hilo
And then you will see that
ni wakati wa kupona.
it is time to get healed.
Hatutabaki kama tulivyokuwa,
We will not remain as we are,
ila lazima tumrudie Mungu kwenye fahamu zetu.
but we must go to God through our minds.
Nitasoma.
I will read.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa. Hosea 4:6. Anasema watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
The Bible says, my people are destroyed for lack of knowledge. Because they have rejected knowledge, I reject you from being a priest to me. And since you have forgotten the law of your God, I also will forget your children.
Kwa hiyo unaona sababu hata ya watoto wetu kupigwa
Now you can see even the reasons for our children to be destroyed.
ni kwa sababu yetu sisi wazazi.
It's because of us, the parents.
Kuna makosa mawili tumeyafanya.
There are two problems that we have done.
Kosa la kwanza, Tumeyakataa maarifa
The first problem, We have rejected knowledge in our minds.
kwenye akili zetu. Tumekataa maarifa ya Mungu.
We have rejected the knowledge of God.
Kosa la pili, tumekataa sheria ya Mungu
The other problem, we have rejected the law of the God in our minds.
kwenye akili zetu. Naomba nirudie.
I want to repeat.
Kuna tofauti kati ya maarifa na sheria.
There is difference between knowledge and law.
Sheria ni utaratibu uliowekwa na Mungu
Law is a principle that is kept by God,
ambao una tuongoza tupite wapi, tufanye nini.
that guides us what we should follow and where we should pass and what we should do.
Maarifa ni matokeo halisi
But knowledge is the clear result
yanayotoka kwenye kutii kwako sheria.
that comes from you obeying the law.
Hebu ngoja niseme kwa mifano hii.
Let me say by these examples.
Kusoma ni jambo la kwanza,
To study is one thing,
kupata maarifa ni jambo la pili.
but to get knowledge is the second thing.
Na ndio maana utasikia kuna maarifa ya jamii.
And that's why you can hear there is social studies.
Haijalishi elimu yako ni kubwa kiasi gani,
It doesn't matter how huge and big it's your education,
lakini kama hujapata maarifa ndani yake, hiyo elimu yako si chochote.
but if you don't have knowledge from the education you have, it means nothing.
Kwa sababu maarifa ni ndio yanayosababisha matokeo.
Because knowledge is what gives results.
Unapopata elimu ni makaratasi,
When you get education, it's just papers.
unaweza ukayaweka kabatini yakaingiwa na vumbi.
You can put in your cabinet. They can get dust.
Kuna watu wamesoma mpaka vyuo vikuu,
There are some people who have gone to universities, but they are still at home.
lakini wako nyumbani wana maisha magumu,
They are having a very hard life.
hawana kazi, hawana biashara, hawana chochote, wana elimu lakini maarifa hawana.
They don't have a job. They don't have a business. They have nothing. They don't, but they have education. But they don't have knowledge.
Lakini wenye maarifa
But the ones who have knowledge
ni wale ambao elimu zao zimewafanikisha.
are the ones who their education have made them successful.
Kama elimu yako haikufanikishi, maana yake huna maarifa.
If your education doesn't make you successful, then you don't have knowledge.
Unahitaji maarifa kwenye elimu yako.
You need knowledge in your education.
Sasa nisikilize, una akili sawa, umesoma sawa, Mungu amekuumba, una uwezo wa kufikiri.
Now listen to me. You have a good mind. You have studied a lot. Okay? God has created you. You are capable of listening.
Ili ufike mahali akili yako ikufanikishe,
So you can reach somewhere where your knowledge can make you successful.
ni lazima maarifa ya Mungu yaingie akilini.
It is a must that the knowledge of the God should be in your mind.
Biblia haisemi watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa neno.
The Bible does not say that my people are destroyed because of not having the word.
Haisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa unabii.
It doesn't say that my people are dying because of not having prophets.
Hasemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa maombi.
It doesn't say that my people are getting destroyed because of not having prayers.
Wala hawasemi watu wangu wanaangamia kwa kushindwa kuimba.
Or it doesn't say my people are perishing because of not being able to sing.
Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
It says my people are being destroyed because of not having knowledge.
Na kwa nini umekosa maarifa?
Why are you missing knowledge?
Ni kwa sababu umeyakataa.
It's because you have rejected them.
Kama ungeikubali sheria ya Mungu,
If you could agree to the Lord, the law of the Lord,
ndani yake yangezaliwa maarifa.
inside there a good mind, you should worship the Lord.
Na akili njema, ni lazima umche Bwana. Ndio maana Zaburi ya 111 mstari wa 10
That's why the book of Psalm 101 verse 10,
anasema kumcha Bwana kuna mtu afanyaye hayo ana akili njema.
it says to worship the Lord, for who does that has a good mind.
Hiyo ni Zaburi ya 111 mstari wa 10.
That is Psalm 111 verse 10.
Kwa hiyo kumbe hiyo akili njema ndio iliyobeba maarifa.
So what we see is that that good mind is the one that holds the knowledge.
Kama akili yako haikusaidii, haina maarifa.
If your mind doesn't help you, it means it doesn't have knowledge.
Swali linakuja kwako.
A question comes to you.
Je, akili yako ina maarifa ndani?
Is your mind having knowledge in it?
Naomba Mungu 2022,
I'm praying to God that 2022,
umeajiriwa hamna shida,
you have been employed, no problem.
chochote unachofanya si shida,
Whatever you are doing is not a problem.
lakini namuomba Mungu akupe maarifa ya kufanikiwa.
But I'm praying to the Lord to give you the knowledge to be successful.
Kazi za watu zina mwisho,
These people's work have their ends, but your business can never have an ending.
ila biashara yako haina mwisho. Haleluya.
Hallelujah.
Utafanya hapo, kesho wanakuondoa,
You will work there, tomorrow they take you out of the work.
lakini kwenye biashara yako hakuna wa kukuondoa.
But in your business, no one can take you out of it.
Mungu akupe biashara yako.
May God give you your own business.
Mungu akufundishe kupata faida.
May God teach you how to get profit.
Mungu akufundishe njia ikupasayo,
May God teach you the way that is good.
na ukiongozwa na Mungu hutajuta.
And if you are guided by God, you won't regret it.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida ni kwamba akili imemwacha Mungu.
The problem is your mind has left God.
Wangapi wamenielewa leo?
How many people have understood me today?
Sasa tuanze kwa kuangalia ni namna gani tumemwacha Mungu.
Now let's start by seeing on which ways we have left God.
Ni kwa namna gani tunamwacha Mungu kwenye akili zetu?
In which ways we are leaving God in our minds.
Njia ni rahisi ya kujua tu,
The way to understand is easier.
kwa sababu Mungu ili akuponye anakuambia kosa lako.
Because for God to heal you, He tells you what is your problem.
Tunaenda kwa Mungu kwa toba kwa sababu tumemkosea,
We are going to God with repentance.
tumemwacha kwenye akili zetu
We have left Him in your mind.
na tumepanga kumrudia. Wangapi wamepanga kumrudia Bwana?
And how many of you are ready to go back to God?
Wanataka kumrudia Bwana kwenye akili zao.
They really want God to go back to God in their minds.
Tutafunga, hatutakula, hatutakunywa siku 2.5,
We are going to fast. We are not going to eat. We are not going to drink. 2 days and a half.
kwa sababu tutafungua saa wakati ule wa mkesha wa usiku,
Because we will open in that day of the... We are going to open on our last night prayers here in church before New Year.
mwisho wa mkesha wa mwisho. Haleluya. Siku hiyo tutakunywa uji pamoja hapa.
That day we will drink together porridge.
Tulimwacha Mungu kwa kulikataa neno.
We rejected God by leaving the word.
Hii ndio sababu ya kwanza.
That is one of the reasons.
Tulimwachaje Mungu?
How did we leave God?
Ya kwanza tulilikataa neno
The first one, we rejected the word in our minds.
kwenye akili zetu. So utaniambia nimelikataaje?
So you can ask me, how did I reject them? How did I reject God in my mind?
Nataka tuanze kama ingekuwa tunafunua ubongo wako
I want us to start as we were opening your mind
na kila mtu akaletwa ubongo wake ukafunuliwa,
and everyone's mind to be opened up.
alafu tukasoma kila kilichoko kwenye ubongo wako,
And then we start reading whatever is in your mind.
alafu kwa neema Mungu akauweka ubongo pembeni, alafu akakuweka na wewe pembeni,
And for the grace, God to keep you aside and your mind the other side.
akakuwekea kichwa kingine,
And gives you another mind.
alafu akakwambia soma hiki kichwa chako hiki
And then starts to tell you that, come and read your mind.
cha kwanza ulichokuwa nacho.
Look at what you're having at the first time.
Alafu anaangalia,
And then he starts looking.
Mungu anaangalia,
God is looking.
angalia kichwa chako.
Look your mind.
Siku hizi upendi hata Bible study, unafanya kila kitu cha kwako.
Now you are doing all that you have to do for yourself.
Badala ya Bible study kuna kitu kiko kwenye ubongo.
Instead of going to Bible study, you have something else to do.
Huko ndo kumkataa Mungu kwenye fahamu zako.
That is the way you are rejecting God in your mind.
Neno ni Mungu.
The Word is God.
Neno alikuwako.
The Word was there.
Neno alikuwa Mungu.
The Word was God.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kilichofanyika.
All were done with Him. And without Him, nothing else could be done.
Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu,
And in Him was the healness. And healness was the light of people.
na ile nuru yang'aa gizani,
And that light shines in the darkness.
wala giza halikuiweza.
And darkness could not comprehend it.
Sasa kwa nini una giza kwenye akili yako?
So why do you have darkness in your mind?
Kwa nini anasema umemkataa kwenye akili yako?
Why have you rejected in Him in your mind?
Ni kwa sababu umelikataa neno lake.
It's because you have rejected His word.
Anasema mtu akinipenda
He says, if someone loves me,
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake.
he will hold my word, and my Father will love him, and all we will come and to do home in his side, in his life.
Kuna makao umeyakosa Kwenye akili.
There is something that you're missing in your mind.
Unajua Mungu akikaa moyoni anakuwa ametawala akili,
You know, if God stays in your heart, He will rule over your mind.
anakuwa ametawala mwili wote.
He will rule all over your body.
Kwa hiyo kila uendako utasikia sauti
So wherever you are going, you will hear the voice
ikisema njia ni hii, ifuate,
telling you that you should follow this way, and you will follow the path because your mind is guided.
na utaifuata hiyo njia kwa sababu akili yako inaongozwa. Swali ni kwamba kama ungefunuliwa akili yako,
The question is, if your mind could be opened up,
je, neno la Mungu lina upana kiasi gani?
how large is the word of God?
Neno la Mungu lina nafasi kiasi gani?
How big is the word of God having a place in your mind?
Na kama halina nafasi ya kutosha,
And if it doesn't have enough space in your mind, you have left God in your mind.
umemwacha Mungu kwenye akili zako. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Huu kwenye maombi yako kuna wakati wa kufunguliwa akili.
In these prayers, there are some times to be healed in our minds.
Mungu anaenda kurudia akili zetu.
God is going to heal in our minds. He's going to come back into our minds.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wamebarikiwa?
How many are blessed?
Wangapi wamenielewa vizuri?
How many have understood me very well?
Wangapi wanasema na mimi nataka nifunguliwe?
How many are here saying that they want to be cleaned, they want to be healed?
Wanaosema kweli huu mfungo iwe iwavyo nitafunga,
Those who are saying sincerely that whatever happens, I will fast.
haijalishi inakuwaje nitafunga.
It doesn't matter how it will be, I will fast.
Bwana akutie nguvu,
God to give you grace.
wala usiogope.
Don't fear.
Na mimi nafunga.
And also me, I'm going to fast.
Basi kama tunakufa tufe pamoja,
So if you are going to die, let's die together.
na kama tunaishi tuishi pamoja.
And if you are going to live, let's live together.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ili ushinde mara nyingi,
And for you to be successful in many times,
Biblia inasema nao wakamshinda
the Bible says they overcome him
kwa neno, kwa damu ya mwana kondoo
with the blood of the...
na kwa neno la ushuhuda.
They overcome him with the blood of this... No. They overcome him with the blood of the shepherd
Na kwa neno la ushuhuda.
and with the word of testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walishinda.
They were successful.
Lakini anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
And they said, whoever didn't love their life, they would die.
Kwa tutafunga.
So we'll fast.
Sema nitafunga kwa jina la Yesu.
Say, I will fast in the name of Jesus.
Sema nitafunga kwa jina la Yesu.
Say, I will fast in the name of Jesus.
Sema iwe iwavyo nitafunga
Say, whatever happens, I will fast in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Sitaki hali hii tena mwakani
I don't want this situation in the next year.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naenda kwa kumalizia,
I'm going by winding up
kwa sababu nimesema leo nafanya tu summary.
because I've said today I'm just going to make it a summary.
Kwa hiyo naenda kwa kumalizia.
So I'm just going to wind up.
Sababu nyingine ya pili ambayo inaonyesha kumkataa Mungu kwenye fahamu
The other second thing is that is showing you are rejecting God in your mind
ni pale ulipoondoa ufahamu wako kwenye kumjifunza na kumjua Mungu.
is when you took your mind out from learning about God.
Unajua mtu akikataa kwa mfano kusoma neno,
You know, if you reject to read the word,
unapokataa kuja mafundisho,
if you reject to come into learning of the word of God,
unapoona wakati huo unaona neno linakuchosha,
if you see the word is making you tired,
ni kwa sababu humtaki Mungu kwenye fahamu zako.
it's because you really don't want God in your mind.
Neno hili sio la kwangu, neno hili ni la Bwana.
This word is not mine. This word is for the Lord.
Inakuwaje unalichoka neno?
Why should you get tired of it?
Wakati wanasema hapa anatupotezea muda.
That time you're saying, he is wasting my time.
Nani anayekufundisha anakupotezea muda?
Whoever is teaching you, how can he waste your time?
Mbona akiongea mtu fulani sijui ni mpenzi unamsikiliza
Why, if someone else talk like maybe your lover, you just listen?
na huyachoki maneno yake hata kama ni ya kipuuzi?
And you don't get tired to listen to his words, even if they are foolish.
Kwa nini? Kwa sababu yule unampenda
It's because you love the person.
ameushika ufahamu.
He has hold your mind.
Akishaushika ufahamu, chochote atakachosema unamsikiliza.
Because he has hold your mind, whatever so far is going to say, you will listen to it.
Nisikilize vizuri.
Listen to me very well.
Yule kijana asiye na akili
That youth who doesn't have a good mind,
tunayemsoma kwenye Mithali 7:7
that we are reading him in the Proverbs 7:7.
anasema kijana huyu akakutana na mwanamke na akashawishiwa kwenda na yule mwanamke nyumbani kwake,
He says that this youth he met with a woman and was convinced to go with the woman at her house.
na akaenda akafanya uzinzi.
And he went there and he sinned.
Na Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili.
And the Bible says, whoever sins with a woman doesn't have a good mind.
Kwa hiyo inaonyesha huyu aliingia kwenye akili yake, ndio maana kijana alikubali kugeuka kwenda.
So this shows that clearly that this woman got into the mind of the youth, the guy, then he later couldn't reject it. He decided just to go with the woman.
Kwa hiyo inaonyesha kuna watu hapa akili zao zimeshikwa.
So it shows clearly that some of the people's mind here are hold.
Umeokoka,
You are saved.
unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi.
You say Jesus is Lord and Savior.
Ukiwa kule mtaani unaenda nyumbani kwa kijana au mwanamke
But when you are at the street there at home, you go to either a man, I mean youth with a man or a lady or a man,
au guest house,
or you go to the guest house,
na unaenda kuzini,
and you are going to make a sin.
akili yako haina Mungu.
Your mind is not having God.
Akili yenye Mungu haitakuruhusu kwenda.
A mind that has God inside can't allow you to go there.
Unahitaji Mungu kwenye akili yako ili usiende tena dhambini,
You need God in your mind so that you won't be going to sin.
kwa sababu Mungu anakuongoza katika haki.
Because God is leading you through the right purchase.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili upate akili, tafuta kumjua sana Mungu,
So if you want to get a mind, make sure you do all you can to get God inside your mind.
na ndipo utakapokuwa na amani.
And that's when you can feel free, you can be fine.
Amani kwa tafsiri ya Kiingereza imetafsiriwa pia kama mafanikio.
Being fine, it means it is defined in English as to find success.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Swali ni kwamba wewe unataka kujua nini?
The question is, what do you want to know?
Kwenye akili yako unatafuta kujua nini?
In your mind, what are you searching to know?
Nisikilize vizuri.
Listen to me very well.
Kuna watoto wanakuwa wanataka kujua mambo ya dunia.
There are kids who are growing who wants to know the things of the world.
Wengine wanaenda kusikiliza miziki fulani,
Some go to listen to certain type of songs,
miziki isiyofaa.
the songs that are not ethical.
Wanatafuta kuwajua kina si Diamond na nani,
They are trying to learn about Diamond and others,
mambo yasiyofaa.
things that do not really matter and they're not good for them.
Huku ni kuupotosha ufahamu,
This is to make your mind being in a,
kuipotosha akili yako.
to destroy your mind or to destroy your thinking.
Usitafute kujua dhambi,
Don't try to learn sin.
tafuta kujua haki.
Trying to learn fairness and freedom.
Usitafute kumjua shetani anasema nini,
Do not try to know what the Satan says.
tafuta kumjua Mungu.
Try to learn on how to know God.
Na mimi natoa tamko
And for me, I am declaring as a prophet of God,
kama mtumishi wa Mungu, ninapokupa nafasi ya kuja kushuhudia,
as I'm giving you a chance to come and testify,
usije ukatuambia mambo ya kishetani hapa.
don't testify anything that is demonic.
Unajua shetani ana nguvu.
Oh, you know the Satan has power.
Nilikuwa nakula nyama za watu,
I have been eating the meat of other people.
nilikuwa naloga, naingia ukutani kwenda kuloga,
I have been passing through the walls and trying to do demonic stuff.
sikuwa nilikuwa nafunga nguo mara mbili tatu kumfunga mtu.
I was holding the clothes together so as to close someone's mind or body.
Unatuingizia ufahamu wa uchawi kwenye fahamu.
You are putting knowledge in our minds that is demonic.
Sitaki hiyo.
We don't want that.
Njoo sema Mungu ana uwezo kiasi gani.
Come and say how God can perform.
Niliteswa, lakini Yesu kwa uwezo wake amenifungua.
I suffered, but by the God's grace I am healed.
Mambo ya kutuambia shetani alikufungaje hatutaki kujua.
The way coming and telling us how the Satan hold you, We don't really want to know that.
Nataka kujua tu kwamba Yesu amekufungua.
We want to know that Jesus healed you.
Kuna vitu shuhuda nyingine nikifungua redio nikizisikia nafunga redio.
There are other testimonies. When I listen to the radio, I end up closing my radio.
Nyingine ukisikiliza utalala usiku, utaanza kujirusharusha.
The other type of testimonies, when you listen to them, you'll end up at night, because faith comes by listening, and listening comes by word.
Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Inategemea ni neno gani umesikia.
It depends in which word you heard.
Kwa nini nimesema hili?
Why am I saying this?
Usitake kumjua sana shetani.
Don't like to know about Satan very much,
Maana nimekuta na waombaji wajinga wasio na akili
because I have met some foolish prayer guys
wanasimama madhabahuni
standing at the pulpit
wasema leo tunaenda kumshughulikia shetani
and saying they are going to fight against the devil,
na wafundisheni shetani anavyofanya kazi.
and saying that he's going to teach people how Satan is working.
Kwa hiyo anaanza kukupeleka fahamu zako fulani fulani.
So he starts taking your mind into different, different ways.
Hapana, tuanze kusema utendaji wa Mungu
No. Let's start by saying the works of the Lord and how we can overcome the devil and how we are going to fight and overcome the devil.
na anavyoweza kumshinda shetani na namna tunaweza kupambana tukamshinda. Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you have understand me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tusikie Mungu ana uwezo kiasi gani.
Let's hear how God can perform.
Unataka kumjua nani wewe?
Who do you want to know?
Shetani ama Mungu?
Is it Satan or God?
Ndio maana nikimwambia mtu nilipokuwa nakuja nimekutana na malaika,
That's why if I meet someone, I can tell him when I was coming here, I met the angel.
asema huyo anatutania huyo.
And then they will start saying, this is joking.
Yaani malaika kabisa ukamuona Yesu ukamuona
It's saying that if really you saw, how did you see an angel if Jesus was able to see an angel?
kabisa kabisa? Hapana, huu ni uongo.
In the real life, no. This is false.
Lakini sema nilikutana na shetani lina mapembe 50,
But if you said, I met a demon who has 50 horns,
lina pembe na meno kama ngiri.
it has very big teeth and also it has very big horns.
Hebu niambie hilo li shetani likoje? Ni jeusi eh?
You will start asking, is this demon so black?
Anataka kujua zaidi kuhusu shetani.
You want to know more about Satan.
Nakupa mabadiliko leo.
I'm giving you a difference today.
Usitake kumjua shetani,
Don't really want to know about the devil,
maana maandiko yanasema tumjue Mungu sana
because the word says we should learn more about God
ili tuwe na amani
so that we can be fine and we can be successful.
na mafanikio. Kumjua shetani ni kudhoofishwa kiimani,
Knowing the devil makes you weak in your faith.
ni kumuongezea uwezo kwenye akili yako.
Is that you are giving him more power in your mind.
Hebu ngoja nikwambie, kuna watu hapa tukasema okay, nataka Erika utufungie kwa maombi.
Let me tell you something. There are some of the people here, if I say, Erica, I want you to close with prayers.
Anaanza, Baba, kwa jina la Yesu
We'll start, Father, in the name of Jesus, I thank you for the service.
nakushukuru kwa ibada. Wakati huo watu wote wamenyamaza.
That time, everyone is quiet.
Baba, asante, umetuhudumia kwenye neno, kila kitu kimeenda vizuri.
Father, thank you. You have worked with us in the word. Everything has gone well.
Sasa akifika mahali
Now when she reaches somewhere,
akasema nakemea nguvu za kichawi,
when it says, I am fighting against demonic power,
utashangaa kila mtu shindwa, shindwa, shindwa.
you will hear everyone saying, Shindwa.
Wakati wote hawajampa company.
But the whole time she was praying, nobody was giving her company.
Lakini ikifika tu anapoanza kukemea, wote wamekemea.
But when she started going against the devil,
Yaani kuna hofu imejengwa kwa watu.
so there is fear that is built inside people.
Sasa sikiliza vizuri, tutatembea kwenye mwaka wa ushindi, tutatembea kwenye mwaka wa kutokuogopa, tutamjua Mungu sana, na wanaomjua Mungu watatenda makuu, na atakayetenda makuu ni wewe.
Now listen very well. We will walk in the year of success. We will work in the year of no fear. We will know God more. And those who will know God will do big things. And those who will do good things, big things is you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ameni zimeenda wapi?
Where are amens?
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Usiogope hata ukisikia mchanga kwenye bati,
Do not fear. Even if you hear a witch on your roof,
lala zako kwa amani.
just sleep by faith.
Na hata kama ukimwona mchawi,
And if you see a witch,
Labda cha kufanya tu wewe mchungulie,
Maybe what to do, just look at her.
alafu mwambie ndugu na kushukuru. Kama unamjua jina mwambie fulani na kushukuru,
And if you know the witch by name, tell the name.
kwa sababu umejitolea kuja kunilinda bila kulipwa.
Someone, thank you. Because you have decided to come and protect me without any payment.
Basi endelea kunilinda mimi na lala zangu kwa amani, maana sasa nimejua kuna mlinzi.
Now continue to protect me very well because I know that I have someone protecting me.
Afu ingia lala.
And then get inside and sleep.
Akija tu akikuta kidogo mchanga amerushwa unakemea, atakusumbua.
Because when the witch comes and meets you, you are fighting so much, it will disturb you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Narudia tena, 2022 ni mwaka wa kutembea kwa ushindi.
I'm repeating again, 2022 is the year of working with success.
Ni mwaka wa kutembea kifua mbele.
Is the year of walking with your chest at the front.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini umenielewa.
I think you have understood me.
Umenielewa vizuri.
You have understood me very well.
Sehemu ya tatu iliyosababisha ukamwacha Mungu ni kwenye eneo la sadaka.
The third thing that has made you left God is the part of offerings.
Kwa sababu angalia kwenye akili yako,
Because look in your mind.
angalia fedha mbalimbali unazotoa,
Look different amount of money that you're giving out.
lakini angalia vile ambavyo pia unatoa kwenye vitu vingine na namna unavyomtolea Mungu.
But try to look the ways you're using your money into other stuffs compared to what amount of money you bring to God.
Inatuonyesha akili yako iko kwa Mungu au la.
It shows that it shows really if your mind is to the Lord or not there.
Leo nilikuwa naweka tu mchanganuo kidogo
Today I was trying to make some things clear
ili ujue tunakoelekea ni wapi.
so that you can understand where we are heading to.
Ila Jumatano kazi inaanza hapa.
But on Wednesday, the work is starting here.
Zimebaki siku ngapi?
How many days remaining?
Jumatatu na Jumanne imebaki.
Monday and Tuesday.
Nakumbuka Kutoka 25
Do you remember Exodus 25?
kuanzia mstari wa kwanza anasema na anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
From verses 1. He says, he tells Moses, let everyone give me the offering who is ready to give.
Alafu anasema mstari wa 8, nami nitakuja na kukaa kati yao.
And he says in verse 8, I will come and stay beneath them.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu amekuja,
So God has come.
anataka kuone ukimpokea kwenye fahamu,
He wants to see you receiving him in your mind.
na njia mojawapo ni sadaka.
And one of the ways is through offering.
Ulimwacha kwenye sadaka.
You left him in offering.
Pengine nitamalizia hapa.
Maybe I will finish here.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba nikuambie, Kutoka Zekaria mpaka Malaki,
May I tell you this? From Zechariah to Malachi,
Mungu aliwaacha watu miaka 450.
God left people 450 years.
Na nilikuwa nafuatilia kwa nini aliwaacha.
And I was trying to follow up, why did he leave them?
Lakini akija kwenye Malaki 1
But when he come to First Malachi,
anasema mimi ndio niliyemchukia Esau nikampenda Yakobo.
he says, I am the one who hated Esau and loved Jacob.
Mstari wa kwanza mpaka wa 6 anaongea habari ya kwamba watu wametoa sadaka walio vilema.
Verses 1 to verses 6, he tries to talk on the issue of the people who are weak are the ones, like hypocrites, are the ones who are giving the offerings.
Kwa hiyo anasema kuna makosa yalitendeka na hawa watu.
So he says there were some mistakes which were done by these people.
Malaki 3 mstari wa 7 hadi 12
Malachi 3 from verse 7 to 12.
anasema tokea siku za baba zenu
He says, from the days of your fathers,
mmegeuka upande.
you have gone against.
Hili kosa limeanza kwa baba zenu.
This problem has started with your fathers.
Mliacha maagizo yangu,
You left my instructions.
mkaacha kutoa zaka na dhabihu.
You stopped giving out the tithe and the offerings.
Kwa tangu siku ile mliniacha kwenye akili zenu.
So from that day, you left me in your minds.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Mungu anawaambia miaka 450 ndio waacha baba zenu
So in other meaning, God tells them, 450 years that I left your fathers together with you.
pamoja na ninyi, niliangalia kwenye akili zenu, nikaona mmeniacha kwenye eneo la zaka na dhabihu.
I looked up to your minds, and I saw that you left me in the side of tithe and offerings.
Hamtoagi tena zaka na dhabihu.
You don't give tithe and offerings.
Tangu mmeniacha kwenye akili zenu, sadaka imeonekana sio kitu cha maana.
Since you left me in your minds, offering has never been seen as a good thing in you.
Michango ya familia mnachangia,
Family contributions you give out.
nguo mnanunua, nywele mnasuka, kila kitu mnajenga, lakini sioni mkitoa kwa ajili yangu.
The clothes you buy. You plait good hairs. Everything you're building. But I don't see you giving for me.
Hii ni kwa sababu mliniacha kwenye akili zangu, akili zenu.
This is because you left me in your minds.
Kwa hiyo kama mtanirudia leo,
So if you will follow me today, I will come back to you.
nitawarudia, ila kama hamtanirudia mtabaki kwenye kuachwa.
So if you won't follow me back today, you will be left with being left there.
Kuna hasara unapoacha kumtolea Mungu.
There is a very big loss in not giving to the Lord.
Tuna sadaka ya ujenzi,
There is offering for the building.
tuna sadaka ya fungu la kumi, tuna sadaka nyingine mbalimbali.
We have offering for the tithe. We have other many offerings.
Tunapoacha kutoa ni ishara ya kwamba kwenye akili zetu hatumpendi Mungu.
If we don't give, it's an indication that in our minds, we don't love God.
Lazima tumrudie Mungu.
We must go back to God.
Nasema lazima tumrudie Mungu.
We must go back to God.
Nasema lazima tumrudie Mungu.
We must go back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Are we together?
Umenielewa?
Have you understood?
Muulize mwenzako, unatoa kikamilifu?
Ask your fellow, do you give fully?
Na haya yote tutayashughulikia kwa maombi.
And all these we are going to work on them through prayers.
Pale tulipoliacha neno, tulipoacha kumtafuta kumjua Mungu,
Where we left word, where we left learning on how to know God,
tulipoacha kumtolea.
when we left giving to the Lord.
Nisikia wageni walikuja hapa
I heard some visitors came here
na wakaona udhaifu wetu
and they saw our weakness.
na wakamwambia mwenyeji
And they told one of the members
kwamba bwana, kanisa lenu liko kiroho sana,
that your church is very spiritual.
nguvu ya maombi iko pale,
The power of prayers is there.
naona kuna uamsho, lakini kwenye matoleo wako nyuma.
I see there is good resurrection, but in giving they are very back.
Huyo ni mgeni hajawahi kuingia.
That is a new person who just came.
Na mwenyeji akaniambia
And one of the members just told me,
wageni wamesema
these visitors said,
kanisa ni zuri sana, amelipenda ninavyoenda kiroho, lakini kwenye matoleo wana shida.
the church is good. They have loved the way it goes spiritually, but in giving the offerings, there is a problem.
Kwa tafsiri nyingine kwamba kwenye matoleo akili zetu zimemwacha Bwana.
In other definition is that in giving, our minds has left God.
2022 hatutafanya makosa tena.
2022, we won't do mistakes again.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Naomba usimame.
Please, may you get on your feet.
Nani anayesema hili neno ni la kwangu mimi?
Who says that this word is mine?
Ambaye unaona ni la kwako, inua mkono juu.
Who feels the word is yours, raise your hand.
Wewe unayesema hili neno ni langu, sio la mtu mwingine, inua mkono juu.
All who are saying that this word is mine, not for anyone else, put your hands down.
Shusha mkono. Wangapi wanasema Mungu anisaidie nisirudie makosa tena?
How many people are saying, God to help me and I won't repeat again these problems?
Mikono juu. Mungu anaona hii mikono.
God is seeing your hands.
Wangapi wanasema watachukua hatua yoyote ipasayo kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye makosa haya?
How many people are saying that I will take the right step so as to get out of these problems, these mistakes?
Kubadilika ni wewe utaamua. Shusha mkono.
To change is up to you.
Kama hutaamua kubadilika utabaki hivyo.
If you won't decide to change, you will remain the same.
Hata mwanafunzi shuleni akitaka kubadilika akubali kusoma na kusoma kwa bidii,
It has to study hard. It has to study very hard.
na akili yake ikae kwenye masomo.
And his minds to stay on the studies.
Watoto wengi wanafeli kwa sababu akili zao hawajaziweka darasani.
Many students fail because their minds are not in class.
Wengine wameweka kwa wanawake,
Some have pulled into women's.
wameweka kwenye mambo mengine mengine,
Some have put into various, various areas.
kwa wanaume, na kadhalika.
Omens, and to other places.
Kwa hiyo kama akili yako imehamia huko,
So if your mind has shifted there,
hata mwalimu akifundisha hutaelewa.
even if the teacher teaches, you won't understand.
Kuanzia sasa tuhamishie akili zetu kwa Mungu.
From now, let's shift our mind to God.
Tumpe Mungu nafasi.
Let's give God a space.
Inua mikono yako juu
Raise your hands up and say these words.
na useme maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu,
Say, Oh Lord Jesus,
niko mbele zako.
I am here before you.
Hili ni neno lako, umelituma kwa ajili yangu, na nimejua mimi makosa yangu
This is your word. You have sent it because of me. And I have understood my mistakes.
na dhambi yangu iko mbele yangu.
And my sin is before you.
Yesu nisamehe, Yesu nitakase, Yesu nirehemu.
Jesus, forgive me. Jesus, cleanse me. Jesus, forgive me.
Nimetembea katika hali ngumu,
I have walked through a hard way.
yatosha, niende kwenye hatua nyingine.
Get out from here where I am to go to another level.
Na kuna maombi yako mbele yetu.
And there are some prayers that are ahead of us.
Kibinadamu siwezi, lakini natamani sana,
But I really want,
kwa sababu nimechoka na hali nilionayo.
because I am tired of the situation that I have.
Ee Yesu, naomba neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Jesus, I need you in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Naomba kama unaweza kufanya toba au kuomba rehema, tuombe rehema.
I ask if you are capable of asking for forgiveness or repentance, let's ask for repentance.
Kuna watu wamepoteza mwelekeo.
There are some of the people who have lost directions.
Mungu aliiacha akili yako
God left your mind
kwa sababu wewe ulimwacha.
because you left him.
Huoni nini cha kufanya.
You don't see what to do.
Unajaribu kufikiri natokaje kimaisha, uelewi.
You try to see, how am I going to come out in this life, but you don't understand.
Bado hujashika mwelekeo.
Yet you are not in the direction.
Na ninaona watu kwenye vichwa vyao wana hali ya kuchanganyikiwa
And I can see people in their minds, they are being confused.
kutokana na hali wanazopitia. Tuanze rehema leo,
Let's start with repentance.
na utaendelea na rehema hii mpaka siku tunapoanza maombi,
And we will continue repenting until when we start prayers.
kwa sababu siku ya kwanza pia tutaanza na rehema.
Because the first day we will start with repentance.
Tumwambie Mungu atusamehe.
Let's ask God to forgive us.
Hebu shika kichwa chako
Hold, touch your head
na mkono wako wa kulia,
with your right hand.
alafu nataka umuombe Mungu,
And then I want you to pray to God and ask.
kwa sababu tulimkataa kwenye kichwa,
Because we rejected him in our minds.
tulimkataa kwenye fahamu, akatuacha.
We rejected him in our minds. And he left us.
Tutubu kwa kushika, kwa kusababisha, kwa kumwacha Mungu kwenye fahamu zetu. Kama ingekuwa ni kulia, tumlilie Mungu leo.
If it's to cry, let's cry for the Lord today.
Kama ni kuomba rehema, tumuombe Mungu rehema leo.
If it's to ask for repentance, let's ask for it today.
Saa Mungu atakapokuja,
The time that the Lord is going to come,
kuna jambo linaenda kutendeka.
there is something that is going to happen.
Mungu anapokuja kuwarudia watu kwenye kitabu cha Malaki,
When God comes to people, back to the people in Malachi,
ndio mafunuo alianza tena.
that is when the prophecy was seen again.
Lakini hapo nyuma mafunuo yalipotea.
But there back, there was no prophecy.
Kuna mafunuo umepoteza,
There are prophecy you are not, you have lost.
kuna ndoto umezipoteza.
There are dreams that you have lost.
Ulikuwa unasikia mwongozo hata ukiwa kwenye ndoto husikii tena.
You were feeling directions, but even in dreams, but now you don't.
Ulikuwa unasikia kuongozwa kwenye akili, umepoteza ile hali.
You were feeling to be guided in mind, but you have lost that situation.
Na hata hapa ninaona uzito kwa sababu ya akili zilizofungwa.
And now I'm even feeling heaviness here because of the minds that have been closed.
Baada ya rehema hii Mungu anaenda kutufungua.
After this repentance, God is going to open our mind.
Mpaka tunapofika siku ya maombi ya kufunga tuna hatua kubwa.
Until we reach to the day of prayers, we'll be in a very big state.
Fungua kinywa chako, anza kuomba.
Open your mind and open your mouth and start praying.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus, I am here before you.
niko mbele zako. Ni mimi niliyekuacha kwenye akili zangu.
I am the one who left you in my mind.
Mimi ndio niliyekukosea kwenye akili zangu.
I am the one who just did mistake in your mind.
Nimeona neno halina maana kwenye akili zangu.
I saw word has no meaning in my mind.
Nimeona neno halina umuhimu wa kukujua wewe sio mkubwa.
I did not see the importance of knowing you.
Nimekuacha kwenye matoleo.
I left you in my offering.
Niko mbele zako leo, maana nimedhamiria kubadilika.
I am here before you because I am intending to change.
Kila mmoja aendelee kwa kusema na Bwana.
Everyone continue by talking with God.
Mungu ni Mungu wa rehema.
God is the God of
Anasema asiye haki na ayache kanisa lako,
cleaners. Clean your brethren.
takasa wote wanaotusikiliza
Clean all the people who are listening
maeneo yoyote ulimwenguni.
in all the places in the world.
Hey Yesu, wewe uliyesikia kilio cha watu wa Ninawi
Oh Jesus, you who heard the people of Nineveh crying after they repented,
baada ya kutubu, Yesu turehemu.
Jesus, forgive us.
Tumekimbilia mambo ya dunia, tukaacha kukukimbilia wewe.
We run into the things of the world and we just stop running up towards you.
Tumewaza mambo yetu,
We think a lot about our things.
tumeacha mambo yako, tumewaza mipango yetu, tumeacha neno lako.
We left your things at the back. We thought of our plans. We left your word.
Baba, kila anayeomba rehema leo,
Jesus, whoever is asking for repentance, who is here,
aliyeko mahali hapa na yule ambaye yuko mbali,
and whoever is far, who is in Tanzania, who is in outside the countries,
aliyeko Tanzania, aliyeko nchi za nje, kule Marekani, kule Uingereza, kule Ufaransa, kule Jamaika na maeneo mabara mbalimbali ya Ulaya,
who is in USA, who is in London, who is in France, who is in Jamaica, and other continents of America.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Father of forgiveness, come down, forgive us.
Baba wa rehema, shuka turehemu Bwana, shuka turehemu Yesu, shuka turehemu Yesu.
Come down, forgive us, Jesus. Come, forgive us, Jesus.
Tumepoteza mwelekeo, lakini sasa tunataka mwelekeo.
We have lost direction, but now we want to have direction.
Omba rehema kwa Mungu, ukimrudia atakurudia, ulimwacha atakuacha.
Ask for God's forgiveness. As you're going back to Him, He will come back to you, because He will never leave you.
Kuna maelekezo alikupa ukutaka kusikia.
There are some instructions He gave you, you didn't want to follow.
Akili yako imejaa udhalimu,
Your mind has full of darkness.
akili yako imejaa kupinga vitu vya Mungu.
Your mind is filled with rejecting things of God.
Kwenye akili umeweka vitu vya Mungu nyuma.
In your mind, you have put the things of God at the back.
Na Mungu anauliza asubuhi ya leo, unawaza nini juu ya Bwana?
And God is asking today, what are you thinking about God?
Kumbuka wagonjwa